Afrika
Yes.
Yoi!
ya kwamba utakapokuwa mnyanyasaji wa mwananchi, utakapokuwa ya kwamba hufati sheria za nchi ama kukandamiza haki za wapinzani wako ama za wananchi ambao wana wazo tofauti na lako, basi taifa kwa ujumla litasimama against you.
Na mnyang'anyi haki wo Kiswahili sanifu, mimi na rais peke yake.
So tunataka kumwambia Rais wa Tanzania
Tolea.
Nini?
Mama Suluhu Hassan ya kwamba ni jambo la
Hongera.
Nyamaze bado omera.
kistaarabu wewe kama rais kusimamisha shughuli zote ambazo mnazifanya na kuketi na wananchi chini.
Yes.
Haitakuwa jambo alaibu ukijiuzulu na useme taifa ni kubwa kuniliko.
Uo rais.
Na hapo ndiposa tunaleta ndugu yetu ama baba yetu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga.
Tinga tinga tinga.
Yoi!
Was.
Nikikumbuka Raila Amolo Odinga na kumvulia kofia, Raila hakukuwa anakubali taifa lifike kama taifa la Tanzania.
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa inamchukua siku ama masaa chache na kumuita wapinzani wake na kuketi nao chini kwa manufaa
Na wanakula pamoja.
Ya taifa.
ya taifa lake.
Yoi!
Kwa hivyo Mama Suluhu, Tanzania lilikuwepo kabla hujakuwepo.
Kabisa, kabisa.
Tanzania litakuwepo hata baada yako.
Hata
Kabisa.
Kwa hivyo hata ukatalie katika kiti hilo
jipe.
Ataondoka tu.
na ujiapishe, kifo kipo. Kama kifo kilimchukua the only immortal human being hapa bara la Afrika, Raila Amolo Odinga,
Tinga.
Yoi!
sembuse wewe ni nani?
Kitongo.
Kifo kitakuchukua mapema.
Kabisa.
Tanzania itabaki na itaongozwa, si ya kwamba watabaki mayatima wa uongozi. Kwa hivyo nasihi vyombo vyote na bara la Afrika likuje kwa pamoja liweze kukashifu yale yanafanyika katika nchi jirani ya Tanzania. Watanzania tulivyowajua, Watanzania tulivyowafahamu, kwamba ilifika wakati tulikuwa tunaona kama watu wanyonge, watu ambao hawangeweza kuyafanya yale wanayafanya sahihi.
Yes.
Ukiona Tanzania imereact the same, imereact pale, basi hili limewafika koo, basi hili limewafika mwisho.
Jua ni mbaya. Kabisa.
Kwa hivyo Mama Suluhu, watoto wako wamekuwa na nidhamu, watoto wako wamekuwa wakiwaamini na kuwapa heshima, lakini utovu wa nidhamu unakuja kutokana na tabia zenyu mbaya.
Ajiheshimu na heshimiwe. Ajiheshimu na heshimiwe.
Nikimalizia kuzungumzia suala la bara la Tanzania, narudi hapa Kenya. Kenya kwa sasa hivi kuna misururu ya one term na two term. Kile ninachotaka kuambia ndugu zangu, all these are political terms.
Kabisa.
Na wewe term ambayo utabaki nayo ni term ya umaskini, kwa sababu nobody is talking about poverty term in Kenya.
Kabisa. Network juu rais.
Nobody is telling us how we are going to deal with insecurity in Kenya.
Ambia hao network juu.
Nobody is telling us how much we are going to improve the education system in Kenya.
Network wewe. Kabisa. Kabisa rais.
Everybody is telling us Ruto must go.
One time. Yes.
So after Ruto, what next?
Kabisa, swali rais.
Should Ruto go, then we still languish in poverty.
Network.
Should Ruto go, then we still have insecurity in Kenya.
Rais network. A proper phone.
Should Ruto go, then we still have poor roads in Kenya. Why are we removing dirty clothes to put on dirty clothes?
Swali rais, rais.
It is high time, Kenyans, we need to style up and then ask anybody who is coming for any political seat.
Kabisa.
Tunatafaa kuwaulizwa maswali, na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza.
Ngumu sana.
Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja?
Tena mengi. Suluhisho ni gani?
Tuambie mtu yeyote, utatuambia mtu huyu. Swali la kwanza, je, umewahi kudumu katika ofisi yoyote ya umma?
Ya umma.
Atasema ndiyo, kwa sababu wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja. Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa, Ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha, ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais? Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Simple question.
Not just coming here and singing one term, you clap. Two term, you are making a lot of noise. Three term, you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi. Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders and they have been fed what to come and tell us.
Swali ni rahisi. Yes. Mimi
We are not going to buy that kind of politics.
nimetoka kazi, rais, nimetoka kazi. Nimetoka kazi.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating, 90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Kabisa, kabisa. Wamewatuma kabisa. Kabisa.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi 2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa kutuambia two term or one term.
Kabisa. Na njugu fulani. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
It is high time we need to talk about factors affecting us.
Yes. Yes.
And if you are very keen, these politicians, if you are very keen, if you are very keen, the politicians who are hosting Bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts.
Yes.
And I want to repeat it here.
Sema 5,000.
I want to repeat it here, that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here. Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda. Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu wanakuja hapa kusing one term, neither two term, neither third term or a quarter term. There is no term I'm going to communicate, and my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza kufanya zaidi ya Ruto, Ruto aendelee na kazi yake.
Nataka kutekeleza.
If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Hapo na kuunga. Amalize tujipange.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke, because the common mwananchi pia hataki kufunguka akili.
Tujipange. Kabisa.
The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200.
Awache 500,000.
It is high time, it is high time that we need to talk as a nation na tusichukue mtindo kama wa Tanzania. Lakini pia naiomba serikali ya Kenya.